Amen. Pigia Yesu makofi, maana yeye ni Bwana na yeye anatawala. Amen. Haleluya. Piga makofi mazuri kwa Bwana unapomchezea Yesu, maana tuna sababu ya kumtukuza Bwana. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu
Oh, maishani mwangu. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu
Nina sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, amani amenipa, furaha amenipa, hizi ni sababu za kumwinua Bwana.
Ninayo sababu
Ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumpa sifa Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu
Haleluya, ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh Baba, nimekuja nikutukuze Baba.
Baba, nimekuja nikutukuze.
Oh Baba, nimekuja nikutukuze Baba.
Baba, nimekuja nikutukuze Baba.
Umenishangaza, nimekuja nikutukuze Baba.
Baba, nimekuja nikutukuze Baba.
Wewe ni mwema, nimekuja nikutukuze Baba.
Baba, nimekuja nikutukuze.
Yawe nikutukuze.
Baba,
Nikutukuze. Oh, nikutukuze.
Baba,
Nikutukuze. Oh Baba, nimekuja nikuinue Baba.
Baba, nimekuja nikuinue Baba.
Wewe ni Mungu, nimekuja nikuinue Baba.
Baba, nimekuja nikuinue
Oh, unatawala, nimekuja nikuinue Baba.
Baba, nimekuja nikuinue
Yawe nikuinue.
Baba,
Kuinue. Oh, nikuinue.
Baba,
Kuinue. Oh Baba, nimekuja nikurukie Baba.
Baba, nimekuja nikurukie.
Ruka kwa Baba, nimekuja nikurukie Baba.
Baba, nimekuja nikurukie Baba.
Umeniponya, nimekuja nikurukie Jehova.
Baba, nimekuja nikurukie
Baba, nikurukie.
Baba,
Kurukie. Oh, nikurukie.
Baba,
Nikurukie. Aya, ruka, ruka, ukiwa nyumbani. Bwana Yesu ni mwaminifu. Rukia Bwana. Oh, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ae.
Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Munene, Ngai wakwa, ae.
Wĩ mũnene wĩ wa magegania.
We mũnene Ngai,
Mũnene, wĩ mũnene.
we mũnene.
Wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Wambarario, Ngai wakwa, ae.
Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario. Wambarario wĩ wa magegania. Ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania.
Ewe munene Ngai wakwa.
Wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Munene.
Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Haleluya. Vigelegele na shangwe katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaoendelea kututazama katika mitandao yetu, umebarikiwa sana. Vizuri kuendelea kufurahia nasi katika ibada hii ya sifa. Hapa ni Pefa Church Gema. Tunawafurahia kwamba mnatuona, nyinyi ni watu wa dhamana. Leo ningependa tuweze kuendelea. Umebarikiwa, Wewe ni wa ajabu. Si ni vizuri ujipigie makofi mbele za Bwana mahali ulipo, in Jesus mighty name. Hallelujah. Anytime yenye umepata uitumie vizuri. Nimeuliza wapendwa katika ibada nyingine kwamba mpira uko na extra time. Je, nao maisha haya tunayoyaishi yako na extra time? Na kama yako na extra time, hiyo time extra umepatiwa unaweza kuitumia namna gani? Na unaona kuna timu zenye zinasemana hata wakati watu wameshamaliza mpira, mimi si fan, lakini hii najua kwamba baada ya kupatiwa extra time hiyo, hata kama ni 15 minutes wanaitumia vizuri. Na unaweza kupata kuna timu imeshindwa, haiko imepigwa 90 minutes, lakini 15 minutes ile imeongezwa, wanagongwa ambao wanaenda nyumbani. So extra time yako ni ya maana sana, itumie vizuri. Praise be to God. Kama ni kumsifu, msifu vizuri. Kama ni kumuinua, muinue vizuri. Kama ni kuomba, omba kabisa. Praise be to God. Hii sio wakati wa kusema ninaomba kidogo leo, maana kesho nitaomba. We, omba leo. Kama ulikuwa uombe leo, tandika maombi. Kama ulikuwa uimbe, imba leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Saa hizi sasa ni kuimba kila mahali, jikoni, sebuleni, mahali popote. Ukisikia sifa zimekuja, ziimbe. Maana hatuna wakati. Wakati tulio nao ni wakati wa kukimbizana na wakati. Ni wakati wa kufanya the best you can in your days. Hallelujah. Vizazi hadi vizazi ya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Mungu. Vizazi hadi vizazi, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, oh, wewe ni Mungu, Mungu wa amani. Kweli wewe wastahili, wastahili, umeketi, umeketi juu sana, oh, kwenye kiti cha enzi Bwana, umejitwika utukufu. Oh, wewe ni Mungu, na kuinua na kusema kweli, kweli wewe, kuona leo niko hai, wewe ni Mungu, kuona leo ninaishi, kweli wewe Bwana wastahili, umeketi, umeketi juu sana, oh, kwenye kiti cha enzi, umejitwika utukufu, wewe ni Mungu, na kutukuza kweli, kweli wewe, wewe ni Mungu. Oh my God, kweli wewe, oh, wastahili, umeketi, umeketi juu sana Bwana, kwenye kiti cha enzi, oh, umejitwika utukufu, wewe ni Mungu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe uliyeheshimika juu ya falme. Napo linena neno hili ambalo wewe mwenyewe umelitia ndani yangu, naomba Bwana nikafanye kazi juu ya watu wako. Give us understanding. Give us revelation. Let your word transform our lives for now and even forever. Asante kwa utukufu wako. Maneno mimi siana Bwana, lakini nipe maneno yako.
Bwana, nifundisha kinywa changu usemi, nikanene makusudio yako. Napungua, wewe uonekane, jina lako liheshimiwe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Tunaweza piga sifa za makofi mbele za Bwana in Jesus name. Amen. Nataka kushare nasi ujumbe ambao nimeuanza katika first service, na tumekuwa tukiongea juu ya dealing with the spirit of Adonibezek na dealing with the spirit of Adonibezek, ama kuangusha roho hii ya Adonibezek. Adonibezek ningependa tutaweza kuielewa hata tunaposoma maandiko. Mtu anaweza kuuliza sasa ni spirit gani hii nayo tunataka kupigana nayo? Lakini Roho Mtakatifu amekuwa akiongea nami sana, na nikasema hata katika ibada hii nitawapatia jambo hili ambalo limekuwa kabisa ndani ya moyo wangu. Kuna wakati Bwana ameniamsha usiku katika ndoto na nimeshare na watu kadhaa, na nikaona kwamba nimepanda madhabahu ilikuwa imejengwa stairs. Ningependa usikize hii, na ilikuwa na stairs nyingi, na nilikuwa napanda one stair after the other stair, nikipanda kule juu, sababu nilikuwa naona mahali mtu anasimama juu sana. So nikapanda stair ya kwanza, ya pili, ya tatu, na katikati ya hizo stairs kulikuwa na watu. Wengine wana vyombo, wengine wanaimba nyimbo, wengine wanaongea, wanaongeleshana, na nikataka kusikiza wanaongeleshana wakisema nini. Na nikasikia wengine wa mama wakiongea hapo na wakisema tumekuwa hapa kwa muda, tumefinya na kukandamiza madhabahu kwa muda, na sisi tutaendelea kufanya hivi. Nikasikia wengine nao watu wa praise and worship badala ya kuimba nyimbo za sifa walikuwa wanaimba nyimbo za dance. Ziko wako kanisani na ni makeyboard zinachezwa, lakini wanaimba. Nikasikiza, nikafikiria ni mimi sisikizi vizuri, lakini nikasikiza na nikasikia kabisa hizo nyimbo sio za Mungu. Hiyo jambo ikanitia wasiwasi, lakini nikaendelea kupanda kwa zile stairs. Nikipanda nikasikia sauti inanizungumzia ya kwamba it is my time to clear the altar. Ni wakati wangu wa kusafisha madhabahu. So nikawa napanda tu napanda, nikapata hata watu wengine walinitaka nikasirike, lakini ndani yangu nikasikia tu bado Bwana ananiambia niko katika kazi ya kusafisha madhabahu, niko katika kazi ya kulainisha madhabahu yangu. Na nikapanda, nikasikia sasa sauti imeniambia chukua microphone, ongea na wao. So nikiwa mahali juu nikaongea na microphone na nikasema yeyote ambaye ako kwa stairs na hajapanda hapa kwa kusudi la Mungu aanze kushuka. Na nikaona watu wakishuka wakifurudika kutoka kwa madhabahu. Sijui kama mwahi kuona vile watu wakiwa wengi wakiachiliwa mahali vile wanakaa. So nikaona kuna watu wengi ni kama kuna mahali wameachiliwa na wanashuka kutoka kwa madhabahu na wanaenda kule chini. Ndani yangu nikawa nauliza, sasa juu nimewachwa kwa madhabahu peke yangu, naona watu kadhaa, huyu amesimama hapa, mwingine hapa, na madhabahu ilikuwa imejaa. Nikauliza ni namna gani hii? Mungu akaniambia nimesema na wewe ya kwamba I want to clear my altar. Wapendwa, si ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba Mungu ako kazini, na sasa kazi yake ni kusafisha madhabahu. Usianze kulaumu na kuuliza kwa nini kanisa linafungwa, kwa nini tuko nyumbani wakati kama huu, kwa nini Mungu hawezi akatetea madhabahu isifungwe? Na yeye ndiye anatuambia anaweza kupigana vita, anaweza. Mungu akaniambia I am clearing my altar. Wakati huu, sometimes hata wakati kuko na Mungu akanikumbusha katika vitabu vya Old Testament na New Testament, kuna mahali hapo katikati hapajaandikwa. Si mnajua hivyo? Biblia imegawanyishwa na karatasi yenye haijaandikwa chochote. New Testament na Old Testament. Hiyo ilikuwa inaitwa Intertestamental na ilikuwa 450 years of silence. Mungu hakuwa ameongea chochote miaka 450. Lakini alikuwa anaandaa kwa sababu ya Kristo atakayekuja katika Mathayo sasa. So unaweza kuona kuna unyamavu mkubwa, lakini kuna kitu Mungu anaandaa kwa sababu ya kanisa. Ombi la moyo wangu kuwa tayari kwa kile Mungu anaandaa.
Wewe anaposafisha, baki ukiwa umesimama. Jina la Bwana lipewe sifa. Waweza kurealize ya kwamba kuna mambo mengi itafanyika, ya mengi. Unaweza kupata kuna mambo yatafanyika kutoka sasa. Wakati COVID ilikuja mara ya kwanza, kuna church nyingi zilifungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya zingine zilikuwa zinakodisha, zingine zilikuwa na watu walikuwa na mambo fulani. Wengine walikuwa wameinua madhabahu na si ya Mungu. Na wakati kanisa zilipofungwa, wengi wao hawakufungua tena. Na hiyo ilikuwa ni first wave. Mungu bado alikuwa anasafisha kanisa, na akaona bado hata sasa hajamaliza kulitakasa. Na kwa hivyo tuwe tayari, maana Bwana analitengeneza kanisa. Na wakati tutatokea, tutatokea na utukufu. Utukufu ambao Mungu ataupatia kanisa. Hata wewe utakayenisikiza mahali popote, ni vizuri kuelewa ya kwamba the church will come back with the glory. Sometimes church imechezewa, but Mungu anarudisha kanisa mahali pasipo pa kuchezewa. Kuwa tayari kwa sababu ya uaminifu wa Bwana. Neno langu haliko pale, nilitaka kukupatia ujumbe, na neno hili ambalo tunajifundisha leo, dealing with the spirit of Adoni-Bezek, tutaliona katika Judges chapter 1 verse 5. Waamuzi 1 na mstari wake wa 5. Ningependa hayo maneno nimeyaongea uyashike sana. Bible inasema na roho ananena na kanisa. So lishike, litakusaidia. Kitabu cha Waamuzi 1 na mstari wake wa 5. Wakampata huyu Adoni-Bezek huko Bezeki, wakapigana naye.
Wakapigana nao. Wacha nianze verse 5. Wakampata huyo Adoni-Bezek huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakapiga Wakanaani na Waperizi. Lakini Adoni-Bezek akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkamata, wakamkata vianda vyake vya gumba na vya mikono na vya miguu. Adoni-Bezek akasema, wafalme 70 walikuwa wamekatwa vanda vyao vya gumba, vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi. Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu
Alibariki neno lake.
Amen.
Tumesoma story ambayo nimeisoma kwa mara kadhaa na kuielewa. Na story hii inaongea juu ya mfalme anaitwa
Adoni-Bezek.
Bwana Yesu asifiwe sana. Adoni-Bezek. Adoni-Bezek alikuwa mfalme ambaye alitawala sana katika nyakati zake. Na Adoni-Bezek alikuwa anaishi mahali panaitwa Bezek. That means aliitanishwa na mahali alitawala. Na kando na utawala huo, Adoni-Bezek alikuwa na tabia zisizo nzuri. Maana alikuwa amekamata wafalme wengine ambao ni 70, kata vidole vikubwa hivi, kisha amewakata vidole vya mguu zile kubwa, anawafungia chini ya meza na anawaruhusu wakule mabaki ya kile yeye mwenyewe anakula.
Amewakata
You can imagine, sasa ni kama mfalme wetu wa taifa hili anapokamata wafalme 70, kisha anawakata vidole, anawafungia chini ya meza, na kisha wanakula masazo na chakula alizobakisha. Sasa si moja, Bwana asifiwe sana.
sahani yake
Akibakisha sahani chakula, ni nini kingi anaweza kubakisha? In other words, alikuwa anawatesa, anawapitishia moto, anawapitishia uchungu, anawapitishia mambo mazito. Lakini maandiko inasema Israeli wakafika mahali wakasema Adoni-Bezek ametawala sana, ametawala na maeneo haya anayotawala Mungu alikuwa ametuahidi ya kwamba hapa ndipo tutakapokaa.
hapa sana,
Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa amewaambia urithi wenu uko hapa, Israeli, urithi wenu uko pale. Lakini walipotazama wakaona kule ndiko Adoni-Bezeki anatawala. Lakini siku moja wakasema, kwa sababu ametawala sana, lazima tumfuate na tumtafute ili tuweze kunyakua hayo maeneo anayomiliki. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Israeli pamoja na kabila ya Yuda wakawa wanamwendea Adoni-Bezeki wamtafute. Na Biblia inasema wakavamia kambi la watu kadhaa ambao kabila hizi zilikuwa zinaongozwa na Adoni-Bezeki, wakawaua na wakawamaliza. Hiyo ni Israeli. Kisha Adoni-Bezeki alipojua anatafutwa akatoroka. Lakini Biblia inasema Israeli hawakuchoka, walimtafuta mpaka wakati walipomuona na wakamshika. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu akawa ananipatia ufunuo ya kwamba kuna mambo yanaweza tawala katika maeneo yale tuko. Labda kuna mahali Mungu anataka kuturidhisha. Labda kuna mahali Mungu anataka tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kuna maeneo ambayo Mungu alisema hapa ni mahali pa hawa watu. Hawa ndio watakaomiliki mahali hapa. Kuna areas ambazo Mungu ametubarikia. Na mimi nilikuja kuelewa ya kwamba Mungu kutoka mwanzo alibariki kila mtu na maeneo yake ya kutawala. Kama ni familia, kuna kitu Mungu alibarikia familia. Wangapi wameona unapata ya kwamba familia moja iko na watu wanaenda ma university sana. Unapata hao wamebarikiwa katika mambo ya masomo. Wengine nao unapata hakuna watu wamesoma, lakini biashara wamebarikiwa sana. Mtu hakuingia shule, lakini akiingia kwa business anazifanya sawa sawa. In other words, kuna maeneo Mungu alisema hawa watamiliki mpaka hapa. Lakini sikiza, Israeli walipoona maeneo waliobarikiwa imemilikiwa, wakasema hatutakubali kuona maeneo yetu ikiwa imekaliwa na adui. Lazima tumtafute na tumiliki maeneo yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini basi watu wamebarikiwa maeneo fulani na wanakosa kufanikiwa katika hiyo maeneo? Nimeona watu wakiwa labda wamebarikiwa kuwa na biashara, lakini baada ya kufanya biashara haziwasaidii. Unaona wako na historia fulani, alikuwa ameweka duka kubwa, lakini baadaye akaanguka. Ndugu yake naye anaweka hiyo kazi. Ai, kwanza huyo aliweka ikasikika sana, lakini baadaye ikaanguka. Ni kwa sababu hiyo maeneo yenye Mungu amewabarikia kuna falme zinazotawala. Na ni vizuri kujua kama utafaulu katika maeneo ambayo Mungu amekubarikia, lazima ukache zile nguvu zinaangusha watu mahali pale. Ukiingia katika kishagi fulani kwa mfano, na ukute hicho kishagi kimejawa usherati, wewe usipoangusha hiyo, ni rahisi sana uwe msherati. Na si kupenda, lakini kwa sababu hiyo ndio inatawala mahali hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi wameona hata umeingia katika maeneo ya walevi, wewe umeokoka, umefundisha watoto wako hali ya kumjua Mungu, lakini juu ya mazingira yenye yameenda, unapata watoto wameanza kulewa. Wameishi Sunday school. Nimeona hata watu wakiuliza, kwa nini huyu mtoto nimemfundisha kanisani lakini baadaye ameondoka kanisani? Ni kwa sababu kuna spirits hazikuwa confronted. Kuna kitu hakikuongeleshwa wakati ulienda mahali pale. Na unisikize vizuri, roho yenye hauwezi ukaikandamiza itakukalia. Hawa walipoangalia vile Adoni-Bezeki amekaa, na usikize kile Adoni-Bezeki alikuwa anafanya. Alikuwa anakamata wafalme, anawakata vidole. Mundu ali mwaganu. Anashika watu, anawakata hizi vidole kubwa hizi, na pia anakata ya mguu, kisha anawafungia kwa meza chini. That means hakuna kitu wangeweza kujifanyia. Ni nini? Ni maana gani tunayoongea juu ya kukatwa kidole hiki? Nimeongea first service na nikasema inamaanisha wakati umekatwa kidole kikubwa hauwezi ukaoperate. Hebu shika hiyo kidole yako kubwa na ujaribu hata kushika simu. Uishike, uishikie kando, uishikie kando na ujaribu kushika chochote. Hakuna kitu unaweza kushika. Hiyo inamaanisha kukatwa kwao kidole ilimaanisha hawataweza kujishikia chochote kiwasaidie.
Ilimaanisha hakuna wakati watakuwa stable kwa chochote wanachokifanya. Watafanya biashara lakini hazitawasaidia. Watapata pesa lakini hazitasimama mikononi mwao. Watakuwa matajiri lakini bado wataendelea kugonjeka. Jina la Bwana lipewe sifa. So lazima Waisraeli wangeinuka na waende watafute Adoni-Bezeki, wamweke chini, ndio hii roho ishe katika maeneo yao. Leo nimekuja kuzungumzia mtu mmoja. Leo nimekuja kuzungumzia maisha yake, ya kwamba tunastahili kufika kiwango na tuelewe kuna nguvu ambazo zimekata maisha yetu kiroho. Na unapoielewa unaweza kumwambia Bwana, najua adui alikuwa ametukata vidole, lakini mimi nitainuka na kile nitashika kitakuwa kikishika mikono, kile nitatafuta kitanisaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi wanafanya biashara na wanaamka mapema na haiwasaidii? Wengine wanafanya kazi ambazo ni mzito, lakini hizo kazi haziwasaidii. Katika ulimwengu wa rohoni kuna kitu kimeshika vidole zao. Kile kinafanyika katika kiasilia kinakuwa kimefanyika katika roho. Ukiona huyu mfalme akikata vidole katika kiasilia, inamaanisha ya kwamba katika ulimwengu wa rohoni kuna kitu alikuwa anasema. Hawa wafalme hawataweza kutawala tena. Hawa watu hawataweza kujitafutia tena. They will no longer be warriors. Hata kama ni bunduki wangeweza kushika tena, maana already mikono yao imekuwa paralyzed. Mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, familia zetu lazima zirudi mahali zinastahili kuwa. Kanisa likikatwa kidole, I'm telling you, washirika watajaa wakitokana, kwa sababu halina kitu cha kushikilia. Mumeona kitu kama hiyo? Wakati mwingine kuna njaa, lakini wakati mwingine watu wanatoka. Kwa nini? Kwa sababu already kuna kitu ambacho kilistahili kushika watu kilikatwa zamani. Mtu mwingine anapanda kikazi. Nilikuwa napatia watu mfano kwamba kuna mtu anapatia kwa pesa hata na ni nyingi, lakini anazifanyia mahesabu Baada ya kutumia zote na hana kitu. Saa zile amefika kwa nyumba anasema alitoka na 5,000, lakini jioni akirudi ndayo na dudu, anaanza kufanya mahesabu, aki nilinunua nini? Nilienda mahali fulani nikakunywa chai, okay, nikanunua nguo, nikanunua fulani. Una mahesabu inateremka, unasema ai, onanga ndĩrona kanyuma na 10,000, kuguo nĩ kuga ndĩna thirĩ handũ. Ni kusema hata kama nilikuwa na hizo 5,000 kuna mahali nimeacha deni. Ulikuwa na pesa lakini hata haujui zimetumika namna gani. Hii ndio mbinu ambayo shetani ametumia kukandamiza watu wa Mungu. Lakini tunatangaza tutashika vitu na zitusaidie. Tutashika kitu na kisaidie maisha yetu. Praise be the name of the living God. Kitasaidia watoto wako, watasaidika. You cannot imagine unapeleka watoto wako mashule mzuri, lakini ngo hawashiki. Hakuna kitu anashika. Unamhamisha hapa anapigana. Unamhamisha hapa anaiba kalamu zote za watu. Na hujui anapeleka wapi. Unamwambia Kariuki, tura mutweni utwaraga. Ni ona ni mami ndiũĩ. Ni hata mimi sijui. Maana anaiba, anatupa, anaiba, anatupa. Walimu wanakuita wanakuambia twehererie gitango guku. Tuondolee huyu mtoto hapa. Unamhamisha, unampeleka mahali pengine, lakini bado hiyo tabia haiishi. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa rohoni bado hana kidole. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaomba Mungu akusaidie kushika maana ya hii, na ya kwamba kile ambacho kimekatwa katika maisha yetu kitaweza kurejeshwa. Uniruhusu ibada hii nishughulikie kidole cha mguu hiki kikubwa. Mikono nimesema inamaanisha hawezi kushika kitu, hawezi kusaidika. Nayo mguu kwa nini walikatwa? Kwa sababu si tumesikia neno nimesema aliwakata hii na akawakata ile ya mguu. Kwa nini aliwakata ya mguu? Waweza kufikiria aje? Kwa sababu wakati mtu amekatwa kidole cha mguu, hata kutembea ni vigumu. Na kama atatembea, atatembea kwa mwendo wa kujikokota. Wakumbukeni watu waliokuwa na ukoma. Neno la Mungu linasema ukoma, target number 1 ilikuwa ni kukata vidole. That means wakati vidole zimeondoka, hata kutembea inakuwa gumu. That means utakuwa mahali pamoja, hausongi mbele, you are ever stagnant in your life. You are ever in the same Position. You cannot imagine hawa wafalme 70 kila wakati walikuwa wanakaa chini ya meza ya Adoni-Bezeki. Na kwa sababu wamekatwa vidole ya mikono na ile ya miguu, hawawezi kufungua zile kamba na hawawezi wakatoka hapo. In other words, wao ni watumwa wa position moja. They are ever in one position. They will never go on, they will never go back. They are ever stagnant in one position. Lakini leo nimekuja kutangaza ya kwamba lazima tupige hatua katika maisha.
Amen.
Kile kimekatwa katika maisha yetu, Mungu ana uwezo wa kufanya kimee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo wa kufanya miguu yako iwe sawa. Wengine kiroho walikatwa miguu. Na ndio maana unajaribu kusonga, hauwezi ukasonga. Unajaribu kufanya vitu zikusaidie, haziwezi zikakusaidia. Na kama utapata pesa, unaenda nyumbani unafanya profit, Si mahesabu inakuwa hivyo. Baada ya kufanya biashara, mtu akienda nyumbani anafanya, nimekuwa na 2,000, nikauza kitu fulani, faida iko gani? Unapata kifaida kama ni kubwa sana ni ya shilingi 5. Na saa hiyo mchana mzima ukuonoranagia mawaru macangi. Ulikuwa unafanya viazi hivi, unazirudisha hivi, unazirudisha hivi, unafanya hivi. Jioni ukifika unapata faida kubwa ile umefanya ya shilingi 5. Bwana asifiwe. Wengine hata job kule anaenda mbali. So analipa fare ya kwenda na ya kurudi, si ni kweli? So baada ya end month anasema nimetumia fare ya kwenda hii. Si niwache nione nimepata nini. Unapata hata uko na deni na huna pesa za kulipa. Wangapi hata kwa mwezi wanahamishana madeni. Anakuja hii mwezi anamwambia juu nimepata tu 2,000, wacha nikulipe deni ya 2,000. Alafu immediately anaenda nyumbani na unga ya kukopa. Amelipa deni ya last month, alafu saa hiyo hiyo anabeba unga ya hiyo siku. So tena anaanza kuandikishwa deni. Anaandikwa deni mpaka mwisho wa mwezi. Anapata 3,000. Yaani wewe utakuwa ukidhokomea deni. It is not the will of God.
Amen.
Unapeleka watoto shule, unawanunulia nguo nzuri, baadaye editor mnangojea wakupatie results. Oi, badala ya kihii kukuja namba 45 ama angalau asogasoge mbele, unapata kile imefurahia ati vile imepita juu kulikuwa na watu mbele, ilikuwa wawili tu ilikuwa imepita. Nasema mimi sikeribia. Unajua wanasemaga bora mimi sijafunga, anakuja nyuma. Na vile umejitahidi na vile umejitolea, ni kwa sababu gani? There is no movement in your life. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati washirika wamekatwa zile vidole, hakuna movement hata za kiroho. They are ever stagnant. Hakui hata kiroho. Hasongi mbele hata kimaombi. Alianza kwa kulima yanda peke yake, na hiyo ndio iko miaka yote. Na watu wakiambiwa waongee na lugha, anaongea tu hiyo. Li li li. Hey! Anyamaza kidogo. Unafikiri zile zitatokea hapo ni zingine, lakini hakui siku hata moja. Anataka kukua, lakini hana kidole cha kukua. Na unaweza kugundua ya kwamba hawa wafalme si kwamba hawakutaka kuendelea, but the problem is vidole zilikuwa zimekatwa. So mengine hata si wewe unapenda, na mengine ni kwa sababu rohoni kuna kitu kiliondolewa. Wĩira no ũrĩa Ngai ndũngĩongerera ciugo ona igĩrĩ. Mwaka mzima ushuhuda ni ule ule. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Sisikii kwenda mbele na sisikii kurudi nyuma. Sisikii kurudi upande huu ama upande huu mwingine. Nasikia hiyo tu. Na hata wakati utakuja siku hiyo ingine, hata hawezi kuongeza maandiko aseme na neno la Mungu linasema. Hapana, hata na akiongeza no ngire nake Jesu agĩkũra o akĩnenehaga, ona ithuĩ tũkũre tũkĩnenehaga thĩinĩ wa Mwathani miaka yote hiyo. Already kuna kidole imekatwa, hakuna movement. Yaani umefikisha miaka ya kutarawa mama wengine, lakini hakuna maneno unaweza kuambia mtu kwa sababu hakuna growth katika maisha yako. Na nena leo kwamba tutakuwa na growth katika maisha yetu, tutakuwa na kusonga mbele katika haya maisha, angalau upate maneno ya kuambia watu wengine.
Amen. Amen.
Tutakaa miaka ngapi kanisani na hata kuhubiri sekunde Ambiwe mwana wa ithe witũ ni wewe utahubiri Sunday magũrũ ona no ũkwĩre haha nĩ kũinaina ama unaambia mtu rĩu akorwo kwĩ hĩndĩ wenda kũnyingata gĩthomo, kama kuna wakati unataka kunifukuza sasa, na umeambiwa tu kitu kidogo, mwana wa ithe witũ simama uhubiri ushirika, ndugu simama praise be to God. Lazima tuwe na movement katika maisha yetu, angalau tupige hatua, angalau tusonge mbele. Jina la Bwana lipewe sifa na kuombea msimu huu utasonga mbele in the name of Jesus Christ. Kuwe na movement, angalau church inakuwa. Oh, mimi siwezi kuimagine hii kanisa ikimerererwo na ria. Hiyo ni kusema namna gani? Magugu yakimea huko nje. I cannot imagine. Kwa sababu I believe kuna watu wamekuwa kiwango ya kwamba hawawezi kukubali kuona uchafu. Lakini wewe umewahi kwenda mahali unaona magugu iko mpaka kwa mlango na watu wanapitia hapo na bado hata hawaioni. Hawaioni. Wanaingia thabayo macinagĩre mũrango-inĩ wa kanitha na matingĩona. Ukiona mambo kama hiyo inafanyika, ujue already kuna watu walikatwa vidole. Hakuna movement katika maisha yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali ulianza katika mtu haokokagi anaanza juu. Lakini ni mapenzi ya Mungu ukianza chini uendelee ukikua. Hata kama ulikuwa unaimba nyimbo zile za zamani za Kamaru na Demathew, angalau unapoendelea kukua katika imani unawacha Demathew unaimba Kamaru kidogo, already unaonekana kuna improvement inaonekana. Lakini kama hakuna mabadiliko, bado uko 20 years in the church, no Kamaru rĩaringithio redio-inĩ ugaeheria metha, heriai, ondoa meza. Naona mama na Sunday ni wa Kigoso. We? Sijui ingine siku hizi inaitwa Firirida. Hiyo sijui nayo ni gani. Ukiona mambo kama hiyo, ujue kuna kidole imekatwa. Na mimi ninawaombea ya kwamba kama kuna moja imekatwa, imee. Maana isipomea itakuaibisha. Kwa sababu hawa wafalme hawezi kuimagine 70 kings wako chini ya meza. 7. Mimi nataka uone tu physical. Athamaki 70 me rungu rwa metha. Wakiwa chini. In other words, hata ni kumaanisha wamerudishwa kwa utoto. Nani anaenda kwa chini ya meza? Si ni watoto? Kwa hivyo badala ya mtu kukua anaendelea kurudi chini. Na ndio maana Bible inasema mtakunywa maziwa lini ya kiroho? Mumefika miaka ya kula mifupa na bado mnaendelea kukunywa maziwa. Naomba katika jina la Yesu tusinywe maziwa tena. Anza kukula chakula zimekauka katika jina la Yesu. Ukiona mtu hakuji church kama saa hii, amekatwa. Huyo amekatwa. Na nataka nikwambie, hata wakati kanisa itafunguliwa, hata ifunguliwe namna gani, watu wasipokubali kutengenezwa hii, hata wakati imetangazwa imefunguliwa, hatapata neema ya kuja. Na mundu wa kura ni wa kura. Ngai arotũteithia ciana citũ itigatũre itinĩtio, ya kwamba Mungu atusaidie angalau turudi mahali tunastahili kuwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ndiwe unangojewa na wamama wengine, wewe ndiwe unangojewa na wazee wengine, wewe ndiwe unangojewa na watoto wengine. Oh, sinaomba hiyo kidole imee katika jina la Yesu. Nimekuja kusema ya kwamba Mungu ako tayari kututumia. Lakini in fact hii ndio ilikuwa inanifurahisha. Israeli walipompasua Adoni-Bezek, akasikia wanamtafuta, akatoroka. So usifikirie ya kwamba anashikwa kwa wepesi. Mambo mengine imekaa kwa boma miaka 20. Na wewe ufikirie utaiondoa na siku moja. We. Ingine inataka kujifunga. Ingine inataka kujiombea. Ingine inataka kujitolea madhabihu. Ingine inataka kujitoa wewe mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ingine inataka kuiaddress.
Uiongeleshe, uambie ndakwira wewe. Wewe pepo lazima uiachilie. Lazima uachilie hapa kwetu. Lazima jina la Bwana lipewe sifa. Mambo mengine inataka hata usujaa. Usujaa. Yaani ujitie moyo useme no. No, this one hii haisimami hapa nikiwa tena. Ndakwira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Either ume kana niĩ nyume. Nakumbuka kuna bishop mmoja alikuwa amegonjeka sana wakati mmoja. Akaenda kwa bishop mwingine akamwambia, leo nimekuja. Na nimekuja nikuulize mambo mawili. Ugonjwa mtu akigonjeka inakuwa imuue ama apone. Na leo nimekuja niongeleshe hii ugonjwa tukiwa na wewe ili uwe mshahidi. You can imagine. Nigetha ũtuĩke mwĩ ndoka kwĩra atĩrĩrĩ, either ũnjũrage kana ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Unajua pepo kama hiyo haiwezi kucheza na wewe tena. Immediately ugonjwa ukatoka kwa mwili. Na hata sasa ana survive na kuhubiri. Mambo mengine inataka kukuulirwo maitho.
Amen.
Inataka kukuulirwo maitho kama hiyo ni Kiswahili. Inataka uikondolee macho. Uiambie, I speak to you in Jesus name. You have been here for so many days, but I address you by the power of the Holy Ghost. Lakini usiende kuiaddress pole pole na kupeperesa. Wewe itakupiga makofi. Utafukuza homa uanguke kwa malaria. Badala ya kupona ulale hospitali. Lakini ukiaddress kwa ushindi, ukifuata kama vile hawa walifuata Adoni-Bezeki, walimwambia ora tu naona utogukunyita, toroka tu lakini tutakushika. Walipomshika, neno la Mungu linasema wakamfanya vile alikuwa amefanya watu, wakamkata kidole ya mguu na ya mkono, kisha wakamfunga na kamba, wakamwambia tufuate. Wakaenda naye mpaka Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu akakufia Yerusalemu. Hiyo inamaanisha hakuna mtu hakujua Adoni-Bezeki amekufa. Kwa maũndũ makwa mũtũrĩre-inĩ waku no nginya andũ mamenye. Kuna mambo ikiondoka katika kanisa lazima watu wajue ati ameondoka. Mimi nimeona hata wakati mwingine church badala ya kukua, hii by the way, hii si nzuri. Ukiwahi kukuta kanisa badala ya kupendana kumejaa juko na misheni, hiyo kanisa ichunge sana, maana mianguko yake imeigojea. Ati watu hata wakija hakuna kitu kingine, alikuwa amevaa aje, alikuwa ametembea aje, alikuwa anakaa aje, ulimuona vile hata alikaribia pastor, ulimuona. Ukisikia maneno kama hiyo, chunga. Hii kidole hakuna. Na mimi nakuombea ufunuo kutoka leo. Hata wale marafiki uko na wao, chunguzaka kama ako na kidole.
Amina.
Kuna maneno atakuongelesha na hana kidole. Kuna maneno atazungumza na kidole ilikatwa zamani. Wewe ukiongea, hata wewe utakatwa.
Amen.
Na utafungwa kwa meza kama hawa wafalme. Niwe mucenene wa andũ rungu rwa metha. Inafunga mtu namna hii. Huyu amesema maneno yangu na mimi nisiyajue, na mimi nimekuja nimeyaongea na nimeyatendereria na nimeyapaka mafuta. Baadaye tunashikwa sisi wawili. Huyu anasema mimi hata sijui hiyo story. Na wewe kwa sababu ndio ulishikwa nayo unajipata kwa shida. Hata kuna watu wamewahi kupigwa vita na si wao walianza maneno. Walisikia maneno mahali pengine na wao wakaiongea. Ukiyaongea wewe ndio utafungwa. Mimi ninakuombea neema kama ya Israeli. Walisema wao wamekatwa, lakini sisi hatutakatwa.
Amen.
Wao wamekatwa za mikono, hatutakatwa za mikono. Wamekatwa za miguu, hatutakatwa za miguu. Praise be to God. May you receive the grace ya kusonga mbele. Hautakuwa stagnant. Hautakuwa mahali pamoja. Even if you move, wakati mwingine mtu akiwa amekatwa, hata kama anatembea, anatembea pole pole. Yaani tukamenya shi, mwe kuna watu wanaenda tu shi. Haujui kama ameokoka ama hajaokoka. Bwana asifiwe. Wewe hujawahi ona hao watu. Hauwezi kumdefine. Maana leo utamkuta mahali fulani amesimama kwa kona na una suspect hiyo kona si ya kuokoka. Na siku nyingine utamkuta tena mahali pengine akihubiri crusade.
So huyo mtu hata huwezi ukamdefine, hauwezi ukajua ako wapi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mimi ninaomba kama tutakuwa moto tuwe moto, lakini tusiwe moto na tuwe baridi. Mtu mwenye ni moto na ni baridi, kidole hana. Namaliza kwa kusema hivi, hawa watu hata vita hawangeenda juu walikuwa wamekatwa vidole. Na ndio maana hata wakati kumekuwa na ugumu, nyakati kama hizi, mtu ambaye adui alimkata mkono, alimkata vidole, hata kwenda vitani hawezi akaenda. Breakthrough ya maombi kama sasa hana, kwa sababu already kanisa zilifungwa, na kwa sababu zilifungwa, yeye anaombaga siku ile ataingia kanisani. Sijui kama mnajua kuna watu wanaombaga Sunday. Sunday ndio anazama. Lakini kutoka Monday akarĩra mahoya ma Sunday ta kothi. Ũrĩa Mwathani tũrahoire Sunday nĩ wega Ngai ndathiĩ toro. Vile tuliomba Jumapili nimeenda kulala. Tuesday anasema hivi. Nginya mangima marĩagĩrwo ma Sunday. Ndwakĩiguire Ngai Sunday nĩ twarathimirwo. Wewe ujue huyo mtu already vidole amekata. Lazima kuwe na wamama ambao bedrooms zao zitakuwa zimejaa machozi ya watu wanamtafuta Mungu. Unaweza kujifungia hapo na useme, Mungu, familia yangu haitaharibika, ndoa yangu haitaharibika, niko na kijana mwenye ni kama hajulikani ako namna gani, lakini leo ninamdai katika ufalme wako. Lakini isiwe kwamba bedroom zetu zimekauka, hazina maombi. Ni kwenda na kujifunika nawe ũkũrota ũgĩtenyerio nĩ mĩrũthi na hiti na kĩrĩa kĩngĩ. Ukiona mtu anaota akikimbizwa na fisi, mchunge sana, muulize uliomba lini hii bedroom. Ama kwanza anafuatwa ate ndarotire ngiona hiti ĩnũmĩrĩire, kwanja ĩrona guoko gwakwa ta kũragwa, ndĩrona yarũgĩra ĩranũma ngĩũkĩra. Lazima uchunge sana hata unaota nini. Bedroom za wale wameokoka zimejawa na roho. Zimejawa na roho. Table room imejawa na roho. Hata kujiuma wakati mwingine ni vizuri, usione ni kawaida. Wakati mwingine Mungu anakukumbusha wahoire ngima rĩ, wahoire ona gũkĩnjokerie ngatho. Unauma hapa. Ile uchungu imetoka hapo itakwambia vile siku ile uliombea ugali ya mwisho ni lini. Ni vizuri juzi nimetoka hapa na msiseme ati nilikuwa nimekatwa kidole. Lakini nilipokuwa naenda nyumbani nikasikia mvua inataka kuanguka. Kasema si vizuri sasa ninyeshewe. Ni watu wataniona namna gani hata nikiingia nyumbani na maji. Nikasema nitulie. Kumbe sioni jiwe iko mbele yangu. Jiwe ikanigonga. Kalala hapo. Lakini shida ni yule mtu aliniona. Sababu alisema naona wale uaya. Na wale uaya manywire. Sasa nilisema siwezi kuamka. Nigojea apite kwa sababu ningeamka na amesema ni walevi. Na akagojea apite. Nikaamka nikaambia Mungu, unajua kabisa sijalewa. Unaweza kunitolea ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda nyumbani polepole nimejikokota na nilikuwa naumia, nasikia mguu umeuma. Kafika nyumbani kamwambia mke wangu, leo nimeanguka. Leo kabisa kama watu wanaanguka, leo nimeanguka. Kwa sababu ya vile unasikia uchungu. Sasa nilipofika nyumbani nikaanza kujiuliza, na kaihĩtĩirie Ngai rĩu he maũndũ mangĩ mũndũ aiguaga mũguĩ ũcio wagwa naguo ũrona Ngai kweli. Ngai akĩndirikania atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matemetwo kĩara. Ta thiĩ ũmere mũndũ atemwo kĩara nginya mahiga nĩ mamũhĩngaga. Nginya mathĩna atũnganaga na any problem. Anaweza kukutana na anything. Mahali kukiibiwa ni yeye suspect number one. Shida ikitokea yeye ndiye number one wa kukutwa. Na kuombea in Jesus name, hautakatwa kidole Wewe utasimama mpaka mwisho. Jiombee, chukua mkono dakika moja na umwambie Bwana ya kwamba naomba unifiche. Oh, maeneo haya ambayo adui amemiliki, nafuata Adoni-Bezeki na kutangaza kama amemiliki maeneo ya watoto wangu, lazima aiachilie, lazima aachilie maeneo ya watoto wangu, lazima aachilie maeneo ambayo mimi ningesimama na kuambia. Kuna watu wangekuwa wakubwa katika roho, wengine wangekuwa watu wa ajabu. Oh my Father, my God, leo ninanena kwamba kama kuna kidole kilikatwa katika maisha yetu, Mungu akatusaidie kumea katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni mambo ambayo tulipitia mazito. Oh my Father, my God, tukapitia maisha magumu mpaka ikakata vidole zetu. Hata sasa kutembea ni vigumu, hata wakati mwingine hata kuongea ni vigumu. Jiombee dakika moja, mwambie Bwana, nitamiliki mahali ulitaka nimiliki, familia yangu itafika mahali ulitaka nifike, katika jina la Yesu Kristo. Saa hizi korona inafuata watu, inawatafuta iwakate, inawatafuta iwamalize, lakini nakiri ya kwamba haitatuona katika jina la Yesu Kristo. Reka baganda bashata, reka maganda bashata, reka maganda bashata. Tusaidie Bwana, tuwezeshe mfalme wa amani katika jina la Yesu. Jiombe dakika moja kumwambia Bwana, mimi nitapiga hatua, nitapiga hatua e Bwana, hata wakati huu mgumu nitapiga hatua. I refuse to be stagnant. I refuse to be in one position. I want to go in a higher level. Rana masula baradosia, rana masanda rababodorina, shadaria makota ramazaya, katika jina la Yesu. Father, we worship you. Father, we give you glory. Simama na miguu yako tuombe, dada na mpendwa ndugu. Tunapoomba ndugu yangu, dada yangu, tumwamini Bwana ya kwamba tutaweza kumfuata Adoni-Bezeki na kumshika aondokee maeneo yetu. Hiyo maeneo yako ambayo familia yako ingestahili kufika. Mimi najua saa hizi COVID inatafuta watu, kama vile Adoni-Bezeki alikuwa anatafuta wafalme, na unaweza kuimagine kwamba inatafuta watu ambao inajua wako na influence katika kizazi cha sasa. Lakini leo napoomba, nakiri hautaonekana, hautaonwa na adui wanaokata watu vidole wakati kama huu. Wengine wanagonjeka, hautawahi kutoka kwa nyumba. Sometimes unataka kumtumikia Mungu, lakini juu ugonjwa umekushika, hautawahi kutoka. Leo mimi ninatangaza magonjwa haya hayatatushika in the mighty name of Jesus Christ. Wengine wanashikwa hata na kesi, unaishi kwenda kotini, oh, katika shida na uzito mwingi, kwa sababu ndio ulemee kwenda katika nyumba ya Mungu. Twatangaza hautakatwa kidole. Inua mikono yako tunapoomba in the mighty name of Jesus. I want to believe ya kwamba kuna mambo Mungu atawatendea. Wapendwa, Mungu anataka kuwainua, anataka kuwasimamisha, na leo nataka kutangaza hakuna mambo yatatukamata. Kera bashanda bayanta, kera bashanda kwĩ mĩhang'o ĩnyitaga andũ ĩngĩona ti ya Ngai, ĩngĩ nĩgetha ĩkũrenge ciara ũremwo nĩ gũtungatĩra Ngai. Ndĩraria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgũkũnyita. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya usemi wa neno lako. Mungu, ulitia mzigo kwa Israeli pamoja na Yuda, ukawaambia fuateni Adoni-Bezeki na mtakapomkamata mtamiliki maeneo yenu. Bwana, kuna maeneo unataka tuingie, maeneo ya utukufu, maeneo ya furaha, maeneo ya ushindi, maeneo ya kuona mkono wa Bwana. Najua yupo mtu hapa ambaye ungetaka kumtumia awe kansula wa wamama wengine. Najua kuna mzee ungetumia awe motivator wa wazee wengine. Najua Bwana kuna watu unaweza kuinua familia zao zifanyike msaada kwa watu wengine. Hili ndilo ombi la moyo wangu ya kwamba adui hatawaona. Oh, roho wa Adoni-Bezeki ambao umemiliki milima yao, leo tunaikamata katika jina la Yesu. Leo tunaishika na kuikamata kama vile alivyoshikwa na kupelekwa Yerusalemu. Twakamata roho hii katika maisha ya watu wako na kutangaza their days are over in the mighty name of Jesus. Nanenea magonjwa, hamuna mamlaka, hamutatumiwa kama Adoni-Bezeki kushika maisha yetu. Nanenea magonjwa hata haya yaliyomo ya corona, nanenea magonjwa ya kansa, nanenea magonjwa ya figo, Nanenea fibroids zote, nanenea ulcers zote. What are you waiting for? Hamutashika maisha yetu. Die from the roots in the mighty name of Jesus. Wengine wanataka walalishwe kwa vitanda kwa sababu ya uchungu, lakini leo natangaza hamutaonwa, hamutalalishwa kwa vitanda katika jina la Yesu. Mungu atafanya mumtumikie katika nyakati zote in the mighty name of the Lord. Kuna watu hujifanyia kazi zao, lakini kwa sababu mikono kuna kitu kiliondolewa haiwasaidii. Mimi naomba kutoka kwa haya madhabahu sasa neema ikashuke juu yetu. Tutafanya kazi zitusaidie. Watoto wetu tutawalea vizuri na hawatatuaibisha. Wale ambao wako na watoto wakubwa leo ninawaombea ya kwamba watoto hawa hawataaibisha wazazi, hawataaibisha huyu mama, hawataaibisha familia yetu, hawataaibisha maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Na waombea watoto wale wadogo, hawatakatwa vidole wakiwa wadogo, watasimama mpaka mwisho ili wawe wafalme ambao ni effective katika jina la Yesu. Dreams zetu hazitakatwa, tutazidi kusonga katika neema ya msalaba. Pokea sifa na utukufu wote. Nakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu. Hata tunaponyosha mikono yetu, yaweza kuwa tuko na mahitaji. Leo naombea hii mahitaji yashughulikie. Andamana na watu wako. Kama kuna mtu ambaye roho hii imekandamiza mlima wake na inafanya apitie mateso, leo twakunenea ya kwamba uhuru wako umepatikana. Biblia inasema Roho Mtakatifu yu juu yako kunena kufunguliwa kwa wale wamefungwa. Na kwa hivyo nanena kufunguliwa, nanena furaha, nanena amani kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja akapokee muujiza na furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Wale wanapenda kuhudumu, Mungu atawasaidia kuwa wahuduma. Wale wanapenda kufanya kazi ya Mungu, Bwana atawasaidia kufanya hiyo kazi. May the Lord set a position for you. May God give you your position in the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace now and forevermore. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to our Father. Pigia Bwana sifa za mikono kwa sababu yeye ametenda, ametenda katika maisha yako, katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.